Mambo fresh.
Fresh. Ya kama kawaida.
Uchovu vipi?
Uchovu upo wa safari, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu mpaka tulipofikia hapa sasa hivi.
Fresh. Vibe la
Mungu anaendelea kutubless.
burudani kabisa.
Ya burudani. Kutoka na pointi 3 na magoli 3. Kwa Yanga hii kuchukua vyote na kwa uongo. Yaani tulipe viingilio vibebe alafu uchukue tena na pointi 3 na kwa ngumu. Yaani utachagua uchukue viingilio au uache pointi 3 au uchukue pointi 3 uchukue viingilio. Huwezi kuchukua vyote kwa Yanga hii kusema ukweli.
Magoli matatu, ilikuwa 3-1.
Ya 3-1.
Kama wenzenu leo simona.
Mwenzetu nani? Mwenzetu nani?
Mnyama Tanzania.
Hatuna majirani sisi. Hatuna majirani. Sisi hatuna majirani mzee.
Jirani yenu hiyo.
Wewe sio kweli.
Unajua Ali, ofisi zenu na kwa ofisi zao zipo karibu.
Wewe waona ofisi?
Msimbazi.
Wapi?
Kariakoo.
Wana ofisi? Ushawahi kumpata Ahmed Ally tukamkuta pale Kariakoo?
Kwani
Ushawahi? Ushawahi?
sijawahi.
Sasa sio majirani zetu wale, hawana ofisi, hawana jengo, hawana makao makuu.
Anakuwa Masaki kule.
Sisi ndio wenye makao makuu Tanzania. Yaani sasa hivi ukitaka utaratibu wote wa Yanga unafika makao makuu, ndio kuna kila kitu. Tofauti na wale wenzetu upande mmoja wanauza sumu ya panya, huku wanauza makava ya simu, huku sijui wanauza ugoro. Sisi hatuko hivyo. Yaani ukishafika klabuni Jangwani, ishu zako za kadi, yaani kila kitu unachokijua wewe, jezi unapata pale. Tuna duka la kijezi la kisasa safi, unaingia ndani unapigwa na AC.
Burudani.
Yaani ni burudani.
Burudani kabisa.
Burudani, mechi za nje zote unaangalia pale, kuna bonge la skrini kubwa. Ukiongea tu dialogue kumwambia arushe mpira na kusikia. Kwa hiyo ni burudani.
Bwana Onana kafunga bwana. Ametoka majeruhi kafunga leo.
Nani?
Onana.
Yuko vizuri kuipambania timu yake kuhakikisha anashika nafasi ya pili, kwa sababu vita nafasi ya pili bwana ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Tumeona juzi wamekula za uso nani yule Mbangula amefanya yake, na wale ndugu zangu tumeona juzi wale wamefanya mpango, wamechaniana vijola, wametoa sare. Kwa hiyo nafasi ya pili bwana imekuwa ngumu. Yaani wanapigana huko, nasikia wanacheza mpaka dakika 700 kugombania nafasi ya pili.
Kwa nafasi ya pili nani?
Si hao? Yaani wanacheza mpaka dakika 8,000. Nafasi ya pili jamani kuna kazi, kwa sababu mimi sichezi. Yaani mimi sichezi. Wamenipita mechi milioni.
Kwa hiyo Ali unaamini kwamba nyinyi hamwezi kupoteza game tatu?
Wamenipita mechi milioni. Alafu mimi naongoza ligi. Kwa hiyo wale nafasi ya pili imekuwa balaa. Yaani wanacheza dakika 2000, 3000, kama basikeli ya kunolea visu, wako pale pale. Wako pale pale. Kelele nyingi.
Ali, vipi wewe vipi kupoteza game tatu?
Kelele nyingi. Kupoteza game 3 kimpira inawezekana. Lakini mimi na hakika kwamba kwa timu yangu sasa hivi hata kama ikitokea kupoteza game 3 basi wa ndugu zangu watakuwa wamepoteza game 7. Kwa sababu mimi naona kabisa wao ndo wanaenda kunitangazia mimi ubingwa. Yaani ubingwa wa msimu huu unakuwa ubingwa wa kishindo sana. Yaani ubingwa wa kishindo kwa sababu gani? Naweza nikatangaza ubingwa mimi nina mechi 7 mkononi, mechi 8. Kwa jinsi ninavyoona. Na tushaanza kupata taarifa lile gari tayari washaanza kulibrandi. Na lile gari tunaenda kulipokea mpakani sasa hivi.
Lile la ubingwa.
Yaani kwenye hizi mechi 5, yani kwenye hizi mechi 5 ambazo zitakazobaki au 7, yani kama kutakuwa kuna mechi za mkoani, lile gari tunaenda nalo.
Mlisumbua msimbue.
Yani kwa sababu tu mwaka huu tunazunguka Tanzania mzima. Tunazunguka nalo Tanzania mzima. Ubingwa mwaka huu jamani sio wa kuhadithiwa. Yaani ubingwa mwaka huu pale tutakalokuja kulifanya. Ndugu zangu watafute tu sehemu ya kwenda kukaa kwanza. Watafute tu kama kuna kanchi kadogo dogo kale kanchi ambako rais wao anatembea baskeli, waende wakakae kule kwanza miaka miwili ndio warudi tena hapa Tanzania, kwa sababu balaa tutakalofanya mwaka huu, kwa sababu tunaenda kuhama namba. Wao mabingwa mara 22 si 21, sisi mabingwa mara 29. Yaani hapa kuna 20 20. Hizi 20 si hatuzitaki.
Kwa hiyo mnaenda kutengeneza gap sasa.
Tunaenda kuhama nao namba. Sisi tunaenda kuwa mabingwa mara 30. Sasa mpaka kuikamata hii 30, yaani ndugu zangu wale labda sijui wabadilishe tu katiba ya kucheza, wao wanacheza 22 alafu sisi tunacheza wachezaji 8, ndio kidogo naweza kupata hata kombe la Mapinduzi.
Mnakutana nao lakini mkumbuke bado kidogo.
Na nimesikia tunaenda kucheza nao Bunju. Wao watacheza 22 alafu sisi tunacheza 8.
Bunju. Bunju fanya bao hawajakamilika bana Ali.
Sasa kwani Simba kwani wana mechi zao wanachezea wapi? Hawahangaiki, yaani hawaeleweki.
Sasa alikuwa Morogoro.
Unajua sisi kule kijijini bwana kuna ndege mmoja hivi ukimtafuna utakuwa maisha yako yote kwa mahama. Leo Mwanza, kesho Morogoro, kesho kutwa sijui upo Dodoma.
Wamerudisha Chamazi
Yaani sio wamerudishwa na nani? Kwani Morogoro kule walichagua kina nani?
bodi ya ligi. Wao.
Morogoro alichagua kina nani? Sasa wanasemaje wamerudishwa? Wao ndo wamejirudisha, sio bodi ya ligi.
Bodi ya ligi wameona kwamba uwanja hauna vigezo.
Sababu za kurudishwa. Sababu za
Azam wanasema kwamba hawapati ile picha.
hapati?
Sababu za kuhama Azam pale complex nini?
Azam sijui.
Picha haipatikani.
Azam zinapatikana.
Sisi tunapenda kweli hivi wanavyohangaika kusema kweli. Yaani mimi hapa yani nasuzika nafsi yangu.
Kwa unaburudika.
Burudani kilo safi nikiona ndugu zangu wanahangaika. Yaani hawana pa kutokea. Mpaka sasa hivi hawaelewi. Yaani hata kama wakitaka kufikia yale matunguli yao ili kuhakikisha nafasi yao ya pili, mpaka sasa hivi hawajui wanafikia wapi. Yaani wanahangaika. Mimi na enjoy wanavyohangaika kwa sababu kama mzee yule una wale wazee unawatembeza kwenye mabasi bubu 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 bubu, kuwapeleka huku kuwarudisha huku, vile wanavyochoka vile. Ndio unakuta tena akina Mbale unajua pika hapa na Mbagala kamba. Ona leo ndugu yangu alikuwa anamtegea yule la Kledi. Yaani wamemtegea sana. Sema la Kledi kwa sababu bado hajashtuka. Watu wanaocheza nao ni wazee, heji shakata. Halvo hofu. Nafsi nataka, akili ndo ile imeondoka. Yaani wale sasa hivi jamaa wale tusiongee sana tukawapa njia kujipanga. Yaani mimi napenda tuendelee kuwasifia hivi hivi. Jamaa Simba wako vizuri. Wanaopiga mwingi.
Mnafiki kweli.
Yaani wanaopiga mwingi sana.
Wewe
Sioni sababu ya msimu unaokuja Simba kufanya usajili kwa kikosi kile. Naona kabisa wanaenda kubeba kombe tena la Mapinduzi. Wanaenda kubeba bila kufungwa. Ila anaenda kubeba Yanga kule tutoenda. Ndio atabeba. Chelewa. Kwa hiyo Simba wako vizuri, waendelee hivyo hivyo. Sisi tuna enjoy nafasi ya pili tayari washajihakikishia, ila wawe makini. Hii nafasi ya pili naona kabisa Azam anaenda kukaa pale. Alafu yule aliocheza naye leo akikaza anashika nafasi ya tatu. Chelewa. Kwa hiyo ndugu zangu, msimu unaokuja naenda kucheza shirikisho. Shirikisho, unajua shirikisho unakutana na timu 17, 18 na wale eji ilivyokata vile wanaaga mashindano nje ndani, wakija hapa bu, wakienda kule nitakuaga bu. Safari yao inakuwa imeishia hapa. Kwa hiyo tuna enjoy unavyohangaika hangaika kusema kweli. Ikiwezekana bwana, sisi tutapokea sehemu yoyote ambako wanahisi kwamba wao kama wanahujumiwa sisi Chamazi. Acha sisi tunacheza Jumatatu. Jumatatu ndo mwanzo wa wiki. Wenyewe nakuambia Jumatatu inakuwa mbali sana. Yaani kuipata Jumatatu ni mbali sana kuliko kuipata Jumapili kwenda Jumatatu ni karibu sana. Kwa hiyo Jumatatu waje pale kuangalia burudani safi, burudani kutoka kwa wananchi. Wananchi kila tunatoa burudani kwa kila kiumbe yoyote, ila tunategemea hiyo burudani unaipokea vipi. Yaani unaweza kweli tunatoa burudani kwa kila mtu, lakini namna unavyoipokea unaipokea kwa masikitiko, kwa maumivu kwamba kwa nini imekuwa hivi, yani unaumia. Ile pia nayo ni burudani. Ni burudani tosha. Kwa hiyo tuna enjoy sana wananchi.
Ali, kuna swala la Prince Dube aliandika barua kwa shukuru Azam, na kama mwananchi unalizungumziaje hili?
Nani?
Prince Dube.
Prince Mpumelelo Dube. Amefunga ndoa na Makolo huyu. Yaani hata akienda Mtibwa anawapiga nje ndani Simba. Kwa hiyo sisi tuna enjoy kusema ukweli kuona mchezaji tegemezi wa klabu ya Azamu ambao wao Azamu hawamfanyi kama tegemezi, lakini Azamu ni mchezaji mbonge la mchezaji tegemezi kwa Azamu. Kwa sababu gani? Azamu wana ujeuri sana. Walivyomchukua yule mtoto akaona kama wamemaliza. Ushaona? Kwa hiyo sasa hivi washaujiona ule ufalme wa Prince Mpumelelo haupo. Dube bwana ni mchezaji mzuri sana, akienda timu yoyote, Kasolo akienda kwa Madunduka, Kasolo akienda hata ikiwa Yanga, tunapenda wachezaji wazuri.
Hata ikiwa Azam, hata ikiwa Yanga. Yanga.
Tunapenda wachezaji wazuri waje kwetu kutupatia furaha, na sisi kila mchezaji atakayekuja Yanga tunaendelea kumtengenezea ile kwamba kila mchezaji atakayevaa jezi ya Yanga lazima awe mpambanaji. Yaani yoyote. Ndio maana unakuta mashabiki wa Yanga na technical bench mzima la Yanga, huwezi kusikia sisi mashabiki tunaimba tunamtaka mchezaji fulani au anacheza kila mechi au tunamuimba mchezaji mmoja. Sisi mashabiki wa Yanga tunaamini mchezaji yoyote anayevaa jezi ya Yanga anaweza kuipigania Yanga. Si hatuimbi mchezaji. Sisi tunaimba klabu yetu ipate mafanikio, klabu yetu ipate pointi tatu. Ndio kitu ambacho tunachokimba sisi. Ndio maana mchezaji yoyote akivaa jezi ya Yanga, huyu ni mwanajeshi wa Yanga.
Bwana Ali, mmoja kati ya mashabiki wa Simba Kisugu alishawahi kusema kwamba kuliko kucheza kwenye uwanja wa Chamazi bora wahamie Zambia au Malawi.
Naam.
Wewe unamwambia nini Kisugu, mmoja kati ya mashabiki nguli wa klabu ya Simba?
Mimi nilimuona aliona mbali kwanza, japo watu walimbeza sana akasema huyu ana swaumu, huyu ana lolote, hajui chochote, ila yeye aliona mbali, anajua timu yake. Unajua mtu akiwa anaongelea timu yake msipende kumbishia. Yule alishaona timu yake Alzofu. Ndio maana akasema jamani, hawa haina haja ya kuwasumbua wachezaji, wameshachoka, wameshajichokea. Wao wachezaji mpaka friendly match wanacheza wao, akina Ishimanula wanacheza wao mpaka friendly match, akina Shabalala yani wao panga pangua mechi yoyote. Wewe ulisikia wapi duniani timu ambayo inaweza kucheza wachezaji, yani wachezaji wana misimu 7 8 wao tu kila siku?
Wao kila siku. Hakuna timu ya hivyo. Huwezi kupata mafanikio kwa kuwa na wachezaji wazee. Yaani lazima ufanye rotation ya timu. Yaani lazima ubadilishe. Kuna wachezaji sisi tumewaacha msimu huu uliopita kama yani Kibangala, kama nani Shabani Juma, wachezaji ambao walikuwa wanaenda Simba wanaanza mwanzo mwisho. Yaani mwanzo mwisho hakuna mchezaji wa kumweka benchi Shabani Juma akienda Simba pale. Hakuna. Ila kwa sababu ile wanahisi kwamba tutawazomea kwamba wamemchukua mchezaji kutoka Yanga. Hii jeuri acha tu iendelee kuwatafuna, lakini wale wachezaji walikuwa wanawafaa. Kwa hiyo sisi tuliwaacha wale akina Shabani Juma, akina Bangala tuliwaacha, sio kwamba wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri ambao kwamba wamepigania klabu yetu msimu uliopita kuweza kufika mpaka fainali na tumechukua ubingwa back to back, ushaona? Lakini tulikuwa tunahitaji quality kubwa ya wale wachezaji. Ushaelewa? Ndio kitu ambacho tunachokifanya sasa hivi. Ndio maana uongozi wa Yanga sasa hivi usikii maneno maneno, usikii. Yani uongozi wa Yanga sasa hivi upo hivi, umetulia. Wale wenzetu Mangungu akisema hivi na kwa hivi. Mzani kama unapanda na kushuka, huyu anasema hivi. Huyu nipo karibu, nilikuwa nimekaa karibu na rais wa FIFA, wanasema hamna, hujakaa karibu naye. Nilikaa karibu na rais wa CAF, hamna, uongo. Kwa hiyo ndo wako hivyo, wanabishana bishana wenyewe kwa wenyewe. Sisi tuko hivi na umoja wetu wa Yanga ndo wale wenzetu wanapata shida. Yaani wanaumia na sisi tuna enjoy, kusema kweli. Ndio maana unakuta sisi tunaendelea kuombea uongozi wetu uendelee kuwa na umoja hivi hivi mpaka miaka 80 70 inakuja, yani uendelee kuwa hivi hivi. Ushaelewa? Kwa hiyo wakienda kuwa umoja na umoja huu, yani si makombe tutafumbata, yani nitafikia kipindi sisi tunasafiri mikoani, tunakata kuanzia sitizi kwenda huko nyumba tunapanga makombe.
Haya basi.
Kwa kukata hapa bado hatujamaliza. Kukata hapa, umeona kuna siti ngapi hapa? Bado hatumalizi hapa. Yaani unakata kuanzia hapa kwa sababu Costa sisi kutoa Costa 10 20 kwetu si kawaida kwenda mikoani. Kwa hiyo tunaweza tukakata kuanzia hapa huku kote tukapanga makombe ya Yanga. Uwezo huo tunao.
Sawa Ali.
Na nyinyi wenyewe mashuhuda.
Ali.
Msimetembelea pale kitabuni pale, mmeona yale makombe jinsi yalivyokuwa mengi.
Tumeona.
Hakuna klabu ya hivyo Tanzania hii zaidi ya Yanga. Kuna makombe bado tukianza kuhesabu mpaka jioni tunahesabu. Yaani tunahesabu tu moja, hatumalizi. Tunahesabu mpaka tunachoka, tunatafuta maji, tunashushia, tunaendelea kuhesabu tena. Kuna makombe mle ndani nyie. Hamjayaona.
Umeona?
Sasa mbona mmepoa kama mmeyaona? Hamjaona makombe mle?
Umeona?